Kozi hii ya awali ambayo nimeipata siku ya leo na hiki cheti ambacho nimekipata, kwanza kabisa nimejifunza katika swala la soka la vijana, ambao hii kama fursa kupitia cheti hiki mimi naenda kuendeleza vijana kama kuwa chachu ya maendeleo katika soka letu la Tanzania. Na leo hii ukizungumzia katika watu wote 27 ambao wameweza kufanya kozi hii ya ukocha, mimi peke yangu ni mwanamke, kwao najivunia katika swala hili. Kwao naweza kusema kwamba kupitia cheti hiki ambacho nimekipata cha ualimu siwezi kwenda kukiweka ndani. Kwanza lazima nikifanyie kazi kulingana na kuboresha watoto ili nao waweze kuendelea na kuweza kujenga timu yetu ya Tanzania ya Taifa Stars. Kwanza kabisa mimi nimezaliwa katika familia ya mpira. Babangu ni mpenzi wa mpira wa miguu. Hamna mtu yoyote ambaye amecheza mpira nyumbani kwetu na wamezaliwa wa kiume wapo, lakini mimi imetokea tu kwamba ni moja ya kumsupport babangu kama ambavyo anapenda mpira, basi nikaona kwa nini nisifanye hiki kitu. Ndio maana hapa nimekuja na hivi leo hii nimeweza kuhitimisha kozi hii ya awali ambayo naweza kunufaika kwa ajili ya vijana. Kabisa mimi naona ni kawaida tu kwamba ni kawaida, hamna changamoto yoyote kama mwanamke. Na nimejifunza kukutana na watu wengi na nimejifunza vitu vya aina vingi sana ili uweze kujifunza kulingana na soka ambayo liko Tanzania kwetu. Tunahitaji kuwaona kina Samatta wengine kama ambavyo ninasimamia katika mkazo wangu vijana wa kwanza. Na kwa hiyo naweza kusema kwamba vijana ambao wao mimi nadhani ndio itaenda kuwaboresha kabisa katika soka letu la Tanzania. Babangu mimi amekuwa support kubwa sana katika swala la michezo, ambaye namshukuru kwa namna moja ama nyingine kwa hiki ambacho nimekipata. Shukrani kubwa zimwende babangu ambaye yeye ndo alinifanya mimi kuwa hapa ambapo nilipo, ambao leo watu wengi wananiangalia kulingana na hiki ambacho nimekipata. Kikubwa ni kwamba ni washauri wazazi wawasapoti watoto wao. Kama mtu anapenda mpira basi amsapoti kwa namna moja ama nyingine aweze kufanikiwa katika hili.